Yes, nazungumza na KAY Mziwanda hapa Mkwakwani. Mpaka sasa hivi kiza kimeingia. K hajaondoka hapa kwa Mkwakwani. Anasubiri nini? Shabiki wa Simba huyo mara baada ya ushindi wa mwishoni kabisa ambao wengi hawakuamini, na ile kauli ya hawaamini macho yao nadhani imejitosheleza siku ya leo. K, kwema?
Swalama.
Nyumbani kabisa hapa.
Alipozaliwa KAY Mziwanda.
Mziwanda, kitovu kimezikiwa huku.
Kilipozikwa. Ya kitovu kilipozikwa Mziwanda. Niko nyumbani, shehe waniuliza naondoka saa ngapi? Niko kwetu.
Bado sana.
Bado sana.
Ikiwezekana tunakesha hapa.
So tunakesha, ikiwezekana tunakesha, tunakesha tena, si nyumbani. Ile kauli ya kwamba nabii akubaliki kwao sio kwangu. Nashukuru.
Nimekusubiri sana hapa kwa sababu nimeshindwa kukutafuta kule ndani ulikuwa unalia K. Kwa nini ulikuwa unalia?
Mimi mahaba na Simba nahisi sina mapenzi na Simba, nina mahaba. Watanga wenyewe tunasema mahaba bin mahabati mustakabari wa mahaba shehe. Na mahaba na hitimu. Kwa hiyo dakika za mwisho na mahaba shehe.
Na mahaba unahitimu.
Bwana, yone, huyo. So kipindi cha mwisho, mpira wakati unaenda dakika za mwisho, nikaona kibao cha dakika 4 kimeinuliwa. Nikasema ya Rabbi, takabari dua. Sisi wana Msimbazi kitu gani hichi?
Kinatupata.
Nini? Niko nyumbani, nitamwambia nini mzee Rumba mimi ambaye yeye ni shabiki wa Yanga? Atanitambia Maana mzee jana ananiambia katetema mpaka uvunguni.
Babako mzazi.
Sasa nikasema nitamueleza nini ule mzee, lakini Mungu sio Juma brother. MK14 kifaru cha Kinyarwanda, Meddie Kagere anawaamsha wana Msimbazi dakika za mwisho. Furaha ikizidi shehe ya kwa kilio. Kwa hiyo mimi furaha ilizidi mpaka yani furaha, machozi ambayo yametoka sio machozi ya uchungu, ni machozi ya furaha kuona kwamba tumezitokoa dakika pointi 3 ndani. Wewe ujue kufunga goli dakika za mwishoni brother, raha yake wajua wewe. Wajua kufunga goli.
Mimi sasa ndo nikuulize wewe ulisikia raha? Mimi sikusikia hiyo raha.
Mimi unajua mimi hiyo raha nilisikia mpaka ikapitiliza, na ndio maana nikatoa chozi mtoto wa Kitanga. We goli la mwisho tamu bwana.
Okay. Sasa dakika za mwisho mmechukua kweli alama tatu. Safari inayokwenda ni Moshi kule Moshi. Mambo unafikiri yatakuwaje?
Mambo yatakuwa mazuri. Sisi tunamtanguliza Mungu siku zote na tunaamini tunakwenda pia kuzichukua pointi 3, kwa maana tunarudi Dar es Salaam tukiwa na pointi 6. Umenielewa? Hii ni of course goli la mwisho la leo limedhihirisha ile dhana ama ile kauli ya wanamsimbazi kwamba hawaamini macho yao, afu tunafanya hivi. Tunafanya hivi. This is Simba. Hawaamini macho yao. Huyo ni MK14 baada ya kushinda shehe, ushindi raha.
Yeah. Wanatanga wamejitokeza kwa wingi sana hapa Mkwakwani.
Yeah.
Mashabiki wa Simba walijaa, lakini mashabiki wa Coastal pia walijaa hapa. Zungumza na wanatanga wenzio.
Kwanza hongera kwa wana Tanga. Ujue Tanga nzima ni Simba ujue. Waelewa kwamba Tanga ni Simba. Tanga nzima ni Simba bwana. Hiyo Yanga ilikuja tu, umeelewa? Kwa hiyo mimi mwenyewe najiuliza ilikuwaje mzee wangu akashabikia Yanga mpaka leo. Nani alimshauri, nani alimshawishi? Lakini Tanga nzima ni Yanga, ni Simba ti Yanga. Tanga Simba Simba. Tobarabi.
Tanga Simba Simba.
Tanga Simba Simba. Gukamanya gago mzee, gariche. Bwana, wana Tanga, Tanga ni ano, Tanga raha shehe. Juzi ndio nafanya interview kaambua, baby, ukashangaa.
Nimeshtuka.
Vitu vya kawaida hivyo shehe. Ni Abdalla kumuita Dula. Fatuma kumuita Feti. Ni vitu vya kawaida mno.
Ndio. Othmani akaitwa Ocho.
Osmani kuitwa Ocho vitu vya kawaida Tanga. Kwa hiyo wana Tanga wamejitokeza kwa wingi, lakini leo nimeona mchezo mzuri. Niwapongeze Coast licha ya kuwa na matokeo mabovu nyuma, lakini leo wameonyesha ushindani mzuri. Sisi hatuchezi na mlenda mlenda, umeelewa? Hatuchezi na mtu mpaka, yani mtu ana mpaka umbusti, umeelewa? Sio tuchezi na watu wa namna hiyo. Umeona ushindani kwa namna gani ambao umeonyeshwa leo na Coastal Union. Wametupa ushindani mzuri na sisi kama wana Msimbazi tumeupokea huo ushindani, na hatimaye mkubwa ni mkubwa, mkubwa atachelewa kula tu, umeelewa? Lakini hawezi kulala na njaa. Yaani mkubwa atachelewa kula lakini hawezi kulala na njaa, umeelewa? Kwa hiyo kilichotokea ndo hicho, lakini hongera pia kwa mchezaji wa Coast yule ambaye amefunga goli yule.
Victor Akpan yule.
Of course, ameonyesha mchezo mzuri.
Nigeria mmoja safi hivi.
Of course ameonyesha mchezo mzuri sana. Nitakuwa mtu wa ajabu sana kama sitazungumza hilo. Ameonyesha Mchezo mzuri mno mno mno. Ni mtu ambaye aliwafanya pia Coast kuonekana bora sana leo. Alikuwa ana save mipira mingi sana. Anazuia, anapanda, of course anatoa pasi zenye uhakika. Kwa hiyo nampongeza na amefunga moja kati ya goli zuri of course. So lakini la MK14 lilikuwa zuri zaidi kwa sababu ndio limetupa pointi 3. So ni upongeze hivyo, lakini pia niupongeze pia wachezaji wote wa Coast, lakini pia niwapongeze pia wachezaji wetu wa Simba. Dakika 4 zile zilikuwa dakika za pumzi ya moto kweli kweli. Na ulikuwa unaona baada ya lile goli kufungwa ambalo refari akasema mpira umetoka,
Mpira ulitoka, mpira wa kona ulipigwa kona ukatokea kwa nje.
anasema umetoka huyo.
Alafu ukaingia ndani tena.
Te, mbona mapya hayo?
Ndio alivyotafsiri hivyo.
Huyo Razmen. Umeona? Lakini ulimuona Clatous Chota Chama mzee wa Locomotive Van pamoja na Shabalala alikuwa anakuja kututuliza, bwana acheni, kwa sababu wanatanga walikuwa shadabukwa. Warusha chupa uwanjani. Kwa hiyo wakauliza tulie, na sio kitu kizuri pia kurusha chupa katika uwanja, sio tabia nzuri. Kwa hiyo wakatutuliza. Kwa hiyo mimi nilivyoona tu Tshabalala, Clatous Chota Chama wanasema tutulie, basi kuna jambo litatokea. Basi hayawi hayawi amekuwa mtoto atume dukani shehe.
K tumalizie.
Dakika za jioni.
K wewe umalizi kwanza. Sasa tumalizie hapa.
Mimi siwezi kumaliza, simeshinda.
Ongea na watu ambao hawajapenda kichi kilichotokea siku ya leo. Hawajapenda mnyama kukusanya alama 3 hapa Tanga.
Watateseka sana. Nishakwambia ukichukia Simba unachukia maisha yako. Sisi tayari sisi hatuitwi Simba tu. Unamalizia Simba wa robo finali ya CAF. Umeelewa? Simba wa robo finali ya CAF. Kama unahisi umeteseka na matokeo ya leo, utaendelea kuteseka na kuteteseka. Mimi macho yao tunataka kurudisha usiku wa Ulaya Tanzania. Hiyo ndio Simba brother. Ukinuna nuna, ukivimba vimba, tushashinda alama 3 tushachukua, tayari tuna pointi 40. Tumepitwa alama 10, si ndio? Ya, tukicheza na Polisi, sio tukicheza nao, tukichukua alama zetu kwa Polisi Tanzania alama 3, tutakuwa bado alama 8. Kwa hiyo mdire mdire, waligwa namba mdide mdide, mdide mdide. Hatuna noma, hatuna papara, tunajua muda wetu wa kukaa kileleni shehe, wape habari waambie tuenda.
K ni Kay Mziwanda huyu ambaye anatamba, anakuambia anavyotamba kama hivyo unavyomuona. Mimi mwingine nani nimpinge Kay Mziwanda, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanuka. Mpaka wakati mwingine, kwa heri. Ni makamera Albert Mringo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!